Jamii inahitaji kupata taarifa. Icon TV inamulika taarifa mbalimbali ili kukufikia wewe mtazamaji. Tunaomba ndugu jamaa na marafiki na wadau wote ili kuchangia Icon TV kupitia namba ya simu 0652 474 774 ili kuwezesha maendeleo ya TV yako. Icon TV.
Mimi naitwa Salama Masudi, kama majina yangu matatu ni Salama Omar Masudi. Niko hapa katika kuwaomba wakazi wa Ukonga wanipigie kura ifikapo tarehe 16. Mimi ni mama, mimi ni mlezi. Niko hapa katika kugombea ubunge katika jimbo la Ukonga nikiwa mwakilishi pekee wa chama cha wananchi CUF kupeperusha bendera hii katika jimbo la Ukonga. Nimeguswa kugombea hii eneo hili kwa sababu kwanza mimi ni mama, lakini pia ni mwanamke mahiri ambaye nina uwezo, lakini chama changu kimenipitisha ni kupitia katika sekta zote, kwa maana nimeanza katika mchujo wa kura za maoni kwa kufuata utaratibu, lakini pia nikajaza fomu ya taifa ya uchaguzi na nikaweza kushinda na nimekizi vigezo, ndio maana niko hapa. Lakini nimelazimika kugombea nafasi hii kutokana na changamoto zinazotuzunguka katika jimbo la Ukonga. Kwa bahati mbaya zaidi, jimbo la Ukonga liko pembezoni kidogo mwa jiji la Dar es Salaam. Kwa changamoto nyingi ambazo zinatukosti sisi ni kutokana na kwamba tumekuwa pembezoni mno. Pengine hizi watawala waliopita, kwa maana waliofanikiwa kuwa wabunge, hawakujali zaidi kero za wananchi wa Ukonga, bali kwa kuguswa mimi nikiwa kama mkazi nimeona nijitokeze kwa changamoto hizo niweze kugombea nafasi hii ya ubunge. Iwapo nitapewa ridhaa, nitaweza kuwafanikisha wananchi wa Ukonga waweze kuangalau kuondoa kero zinazowakabili. Na haya yanawezekana, waheshimiwa. Mimi naomba kura hizi za ndio ifikapo tarehe 16 ambayo ni Jumapili ya kesho kutwa sasa hivi, muweze kunichagua kwa wingi wa kura, ni wa mwakilishi wenu. Ninavyo vipaumbele kama mbunge, nikiwa nazungumzia vipaumbele ambavyo vinasimamiwa na sera ya chama cha wananchi CUF, lakini ni vizuri zaidi iwapo chama tawala itazichukulia changamoto hizi kuingia katika serikali ndogo ya jimbo iweze kuzifanyia utafiti na kuweza kuondoa changamoto zinazotukabili sisi kama wakazi wa jimbo la Ukonga, kwa sababu tunayo haki hata kama serikali inaongoza ni ya Chama cha Mapinduzi, lakini ukusanyaji wa kodi haumuhusu mwana mapinduzi peke yake, unawahusu vyama vyote vya siasa, kwa maana ya vyama vyote vyenye usajili, lakini wakazi wote wa jiji katika maeneo husika, kwa maana ya jimbo la Ukonga sisi wote ni walipa kodi. Maendeleo haya tunayoyadai, tunadai kwa kuwa sisi ni wahusika halisi wa eneo lile, na changamoto zinazotugusa zinatugusa bila kutizama itikadi ya chama cha siasa. Vipaumbele vyangu, vipaumbele nilivyo navyo, kwanza kabisa nimeangalia kipaumbele cha afya. Kumekuwa na tatizo sugu katika jimbo la Ukonga, wakina mama na watoto wakiwa wanapata shida kabisa katika huduma bora za afya. Na mimi ni muhanga kama mzazi, nimepoteza mtoto wangu kwa homa kali na amefariki nikiwa katika matibabu ya kliniki ya Pugu Kajiungeni. Mwanangu alikimbizwa hospitali ya Kisarawe akafia njiani. Lakini niseme ni matibabu mabovu, kwa sababu zipo njia za kuweza kudhibiti malaria kupitia mradi maalum wa serikali wa kudhibiti malaria. Na huu mradi ukisimamiwa vizuri katika sehemu angalau ikianza na mama na mtoto, maana yake tunaweza tukaweza kutokomeza malaria. Na kama lilivyo jimbo la Ukonga liko katika pembezoni ya bonde la Msimbazi, na pale kuna kingo pia za mto Mzinga ambazo tunajua kingo zinazopitisha maji yanayosimama basi ni mazalia makali ya mbu. Mimi nichukue fursa hii kuwaomba wananchi wa Ukonga wanichague mimi Salama Masudi kwa kunipa kura za ndio, na nitalisimamia hili kwa kuwa nina ushahidi mkubwa. Katika serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar mwaka 2010-15 ilifanikiwa kutokomeza mradi wa malaria kwa visiwa vya Unguja na Pemba, na mradi huu ulisimamiwa na serikali kupitia taasisi maalum ya kudhibiti malaria. Kwa hiyo haya mambo yanawezekana kabisa. Lakini pia wakina mama na watoto wamekuwa na huduma mbovu katika mpango wa kliniki ya mzazi na mtoto. Niwaombe wananchi wanichague mimi kwa kuwa naamini mkinichagua nitalisimamia swala la huduma vifaa tiba vya mama wakati wa uzazi nitavitoa bure. Na hivi nizungumzie kwa ufasaha kwamba tusitegemee bajeti ya serikali kwanza wakati tunatizama huduma za mama na mtoto ambazo zinahitajika mahitaji ya haraka sana katika kuokoa uhai wao. Kwa kutumia fedha za mbunge, ninao uhakika mimi Salama Masudi nitalisimamia hili kwa kupeleka vifaa tiba vya mama na mtoto bure kabisa. Lakini vifaa hivi tiba namaanisha kwamba vile vifaa vitakavyotumika katika uzazi. Lakini pia ukiacha na bure, nihamasishe serikali irudishe maduka ya serikali kwa maana ya MSD katika ngazi level ya huduma katika vituo vya afya vya ngazi ya jimbo Ama vitu, zahanati, kwa sababu sasa hivi maduka ya madawa yamekuwa yanauza vifaa hivi katika bei ghali sana. Ikibidi ukienda kuchukua mahitaji ya mwananchi wa kawaida anakwenda kutibiwa hospitali, anachomudu kugharamia pale ni huduma za dawa na lile kadi tu. Dawa nyingine maalum anatakiwa akazitafute kwenye maduka. Hakuna maduka ya serikali, tunaenda kununua katika maduka mengine ambayo inabidi yatizame cost sharing ya leseni, mambo ya vibali, mambo ya kodi zao za maduka ambayo inatumaliza sisi kama wananchi kuweza kumudu gharama. Mwananchi anashindwa kumudu gharama za chakula, anawezaje kumudu gharama za matibabu iwapo hatuombei kuumwa? Lakini tulitizame serikali na niishauri serikali itizame basi wananchi wa chini katika jicho la huruma iweze kuwasaidia katika jambo hili, na ninaamini nafanya vizuri na mimi nitalisimamia hasa katika mfuko wa jimbo. Lakini pia tukitizama katika hali zetu za umaskini, jimbo la Ukonga watu wengi ni maskini sana. Hata mimi mbunge wao maskini ya Mungu ni maskini, lakini kuguswa na hizi changamoto siwezi kukaa na umaskini wangu wakati fursa ipo. Nipate fursa ya kugombea, niweze kushinda, niweze kuwaokoa. Naweza pia kumaliza tatizo la usafiri katika wagonjwa hususan wakina mama na watoto katika kliniki za jimbo la Ukonga. Naweza kutoa ambulance bure iwapo watanipa ridhaa kupitia mshahara wangu mimi kama mbunge, jinsi gani ninavyofanya mambo kizalendo. Lakini pia ninalo tatizo la changamoto kubwa ya miundombinu ambayo pia inatuumiza sisi katika jimbo la Ukonga. Miundombinu mikubwa tumeona serikali kuu inajitahidi kwa kutengeneza flyover pale Tazara ambayo zaidi inalenga watu wanaotoka katika jimbo la Ukonga. Lakini serikali haijabuni mpango maalum wa kuondoa hizi foleni zinavyokwenda baada ya kutoka mijini kule magari yanakoelekea. Tunamalizaje changamoto zile za miundombinu? Barabara ya Gongo la Mboto mpaka Chanika ni nyembamba, kwa maana inapitisha gari moja tu kutoka pale airport ya zamani kuelekea Ukonga, kuelekea Gongo la Mboto mpaka Chanika. Barabara ni nyembamba sana, haiwezi kupitisha njia tatu, ni njia mbili tu kwa kupishana. Kwa hiyo hili ni tatizo, gari kule haziwezi kwenda, zina block katika foleni. Kwa hiyo serikali, wananchi na wafanya biashara na wenye magari wanalipia road fund. Kwa hiyo serikali itizame hii jambo kwa jicho la huruma, kwa kutizama mbinu mbadala namna gani wanaweza wakamaliza tatizo la leseni, ukiacha kwamba watu wanawahi kwenye sehemu zao za kutafuta riziki, lakini haya magari ni wafanya biashara hawa, tunahitaji watupe vyanzo vya fedha kuweza kuongeza kipato serikalini. Kwa nini wanavyosimama foleni mafuta yanakwenda, vianzio vyao havipatikani vizuri, baadaye tunakuja kuwabana, kuwadai kodi kubwa kwa ajili ya kuweza kupata kipato cha road fund katika sehemu ya serikali. Kwa hiyo tutizame mbinu mbadala na mambo ambayo serikali yakiyasimamia inaweza kuondoa tatizo la miundombinu. Kwa mfano, ipo barabara nyuma pembezoni mwa reli ambayo ikitizamwa ile kwa jicho la huruma na ikatizamwa angalau katika kiwango cha lami, inaweza ikafanya kupunguza foleni ambayo itaweza katika msongamano wa Tazara, angalau watu wakapita njia za pembezoni kuweza kuondoa matatizo haya. Lakini barabara za mitaa, ipo miradi mikubwa kama ya DMDP ambayo inafadhiliwa na Benki za Dunia. Wananchi wakichangia kidogo, maana yake inaweza ikaweza kuongezwa mfuko, ikaweza kufanya barabara zetu za mitaani zikafanya ardhi ikapanda juu na mitaa ikawa mizuri na kuweza wananchi kuishi katika hali nzuri kabisa. Tusiwe mitaa ya Ilala tu, lakini itizamwe Chanika, itizamwe Kitunda, itizamwe Gongo la Mboto, yote inahitaji mafursa sawa. Iwapo tutaambiwa tuchangie, tuko tayari kwa kupitia msimamizi makini ambaye atapewa nafasi ya kuweza kugombea. Naombeni wana Ukonga muniamini na muweza kunisimamia niweze kugombea ni kuwa mbunge wenu wa jimbo la Ukonga, na ninaamini nitamaliza fursa hizi kwa vipaumbele hivi. Lakini vipo pia vipaumbele vya ajira. Tumekuwa na tatizo la ajira, vijana wetu wameacha kwenda katika ajira zenye msingi, wameingia katika mambo ya bodaboda. Haya mambo ya bodaboda sio mabaya kwa kweli, lakini serikali pia iwaangalie vijana hao wanahangaika kutafuta maisha, lakini maisha yao yako hatarini siku baada ya siku. Hakuna utaratibu maalum wa kuandalia barabara zao special ambazo pia zinaweza zikawafanya wakapita vizuri na wakawa wanatizama, wakaandalia labda semina fupi kuhusiana na usalama barabarani, waweze kuwa makini. Lakini pia baada ya hizi semina wawaandalie utaratibu maalum wa vibali vya kuweza kuwafikisha mjini. Pale serikali itakuwa imefanya vitu viwili. Kwanza imeandaa semina maalum, lakini pili vijana hao watawapatia vibali ambavyo watavilipia, wataongeza kipato ambacho pia serikali itaweza kumudu, itaongeza mapato katika kipande kile. Lakini vijana wale wataongeza kipato zaidi, wanaamini kwamba abiria wengi wanakodi pikipiki kwa ajili ya kuwahi kupunguza msongamano wa foleni. Kwa hiyo tuwatizame hawa vijana katika jicho la huruma. Lakini pia Rais Magufuli amekuwa akisisitiza kwamba kuna mapinduzi ya viwanda, viwanda Vifanyiwe kazi, na mimi nijisifu kwamba nimekuwa mgombea wa Ukonga, lakini vipo viwanda ambavyo Mheshimiwa Rais akivitizama kwa jicho la huruma na wengine wakaniunga mkono kama serikali kuu kwa manufaa ya Watanzania wote, basi ikijenga viwanda Ukonga itaondoa tatizo la ajira kwa vijana wetu. Na niseme hivi, yapo maeneo makubwa mawili hadi matatu. Tunayo sehemu ya mazizini kule Pugu ambapo wanyama wote wanaokuja kwa ajili ya mauzo katika mazizi yote ya Dar es Salaam yanatoka pale stesheni ya Pugu. Kwa nini serikali isibuni kujenga pale kiwanda kwa ajili ya kusindika nyama ambazo nyama hizi zinaweza zikapelekwa nje ya nchi kwa kutizama soko la nje ya nchi, lakini pia ikafanya huduma bora za upatikanaji wa nyama ambazo zina viwango na zikasaplaiwa kwa wananchi wetu, ambao hata maradhi ya milipuko kama kimeta na nini inaweza ikawa hakuna na ikatokomezwa kabisa. Vile vile tunajua katika mnyama huyu ng'ombe kuna vitu au mbuzi, kuna vitu vinapatikana pale kama malighafi, kuna ngozi, kuna zile kwato zinatengeneza viatu. Kwa hiyo pale vinaweza vikapatikana viwanda viwili, kiwanda cha viatu, lakini kiwanda cha kutengeneza mapambo, lakini pia kukapatikana hata viwanda vya kusindika nyama ambavyo serikali ikiangalia kwa jicho la huruma itafanya vijana wetu sisi angalau basi kwa wakazi wa Ukonga wakaweza kupata ajira na tukamaliza tatizo hili sugu, na kwa kweli serikali itakuwa imepata angalau uchumi huo wakati na kuondoa umaskini kabisa katika kizazi chetu, hususan katika jimbo la Ukonga. Naombeni mniunge mkono, lakini pia ni washukuruni sana. Mimi niko hapa kama mwanamke, sisemi nawakilisha wanawake, lakini mwanamke anayo fursa ya kuongoza na anayo nafasi, akipewa nafasi ya kuongoza anaweza, na anaweza akawa msimamizi mkuu wa shughuli yote ya kijamii. Tunaweza wanawake, naombeni mniunge mkono.
Unazungumziaje swala la hili la wabunge kwamba mbunge leo amechaguliwa, lakini baada ya kuchaguliwa anahama anarudi upande wa pili, lakini upande wa pili anakuja anasimamishwa tena, then mnaenda mnapambana naye kwa ajili ya kuwania hiyo nafasi?
Ni kwa kweli hili jambo ni baya, na mimi nilikuwa nadhani serikali ingelitizama kwa namna moja au nyingine iweze kulikemea, kwa sababu jamani, sisi watu wa vyama vya siasa, lakini watu sisi ni Watanzania. Kile kinachofanyika ni ubadhirifu wa fedha zetu jamani. Tumekuwa tukimsifu Mheshimiwa Rais anakusanya kodi, lakini maana yake anakusanya kodi alafu pesa zinaenda zinatumiwa vibaya, kwa sababu gharama za uchaguzi, tukitizama takwimu ya uchaguzi za Kinondoni zimemaliza zaidi ya bilioni 1. Hebu fikiria chaguzi za Kinondoni na maeneo mengine zinakwenda kumaliza fedha kiasi gani? Fedha hizo ambazo pengine ningeambiwa mimi kama mkazi wa Ukonga unapenda tukufanyie nini, mimi ningefurahi sana kama zingeingizwa katika mfuko wa kina mama na watoto. Kwa kweli wakina mama wanapata shida. Sasa hivi wakina mama wanahangaika, ukitizama maeneo ya Ukonga ndio zinakotoka hasa mboga za majani, wakina mama wamejitisha mabeseni, lakini wao wakina mama wanahangaika kwa ajili ya familia zao. Lakini serikali pia ingetenga, wako wazee ambao maisha yao yote wameyapoteza katika basi itizame hata namna gani wanaweza kuwawezesha wazee hawa wamalize maisha yao yaliyobaki katika kuitumikia serikali yao. Basi at least wangeanzisha hata angalau bima za afya kwa wazee hao wasiojiweza kwa mfuko huu wa fedha hizi zinazofanya chaguzi za marudio. Hili lingekuwa jambo zuri sana, maana yake angalau wananchi wanafurahia serikali yao, wanakubali kwamba tunaongozwa na rais wa wanyonge. Lakini tupo sisi kama vyama vya siasa tunaangalia changamoto zinagusa. Iko changamoto kubwa kama ya maji. Mimi nasikitika sana na ningependa kumshauri serikali, ni mshauri Mheshimiwa Rais Magufuli. Yeye amekuwa ni mtu wa maamuzi yenye busara. Kwa kweli kama ni mtumbuaji basi aitumbue DAWASCO. Haina haja ya kuwepo hapa, hususan katika jimbo la Ukonga. Ukanda wote unaohusiana na mabonde una tatizo kubwa la maji na tatizo korofi. Na jimbo la Ukonga hicho ni kilio chetu. Tunayo maji na hizi tuna uhakika haya ninayosema. Katika eneo la Kisarawe tu katika jimbo la Kigamboni lipo maeneo yana maji mengi na yanamilikiwa katika shirika la DAWASCO. Kitu gani kinakwamisha maji kwa kipindi cha miaka 8 isiletwe miundombinu ya maji? Na kama serikali imeshindwa, igawe katika mambo binafsi, waweze kwa mashirika binafsi waendeshe huduma hizi za maji. Wananchi wako tayari kulipia. Tunaumia, tunazo fursa zinatugusa sisi kama wananchi halisi wa makazi yale. Kwa hiyo niombe wananchi kwa heshima kuu na utukufu na utulivu, naombeni mnichague mimi Salama Masudi niwe mwakilishi wenu katika Bunge la Jamhuri ya Muungano kupitia jimbo la Ukonga.
Unazungumziaje sasa, unapambana na mtu ambaye tayari alishakuwa mbunge lakini amerudi tena kwa nafasi hiyo hiyo, lakini yuko upande side nyingine, Na anapambana pia tena na wewe. Unamzungumziaje Waitara?
Mimi siwezi kumzungumzia mtu ambaye ana maamuzi hasi kwa Watanzania, kwa sababu yani mimi sitaki kumzungumzia mtu yoyote kwa mujibu wa kashfa, lakini mimi naguswa na yeye ni Mtanzania kama mimi, lakini amenufaika na kodi zetu, anachukua mshahara kupitia kodi zetu sisi. Hakuna hela inayotoka katika chama chake cha siasa. Lakini pia huyu mbunge amepewa kura za wananchi bila kujali itikadi ya chama chake ambacho kilimpa hiyo nafasi. Kuna kura nyingine kutoka chama cha CCM, chama cha CUF, hii kura ni siri. Lakini sisi wananchi anatufanyia nini? Maana yale mamlaka tuliyompa anatudharau, anayatupa, afu anakuja kutuomba mamlaka yale yale. Maana yake mtu umepika chakula kizuri anamwaga, alafu anakuomba chakula kile kile. Maana yake sitaki kuwafunza wakazi wa Ukonga kwamba wapige teke hadi maji ya kunawa, kwa maana mtu amemwaga mboga afu amwage ugali, wapige teke hadi maji ya kunawa. Wafanye maamuzi sahihi tu kwa kumchagua mtu makini na mtu mwingine hamnapo kama Salama Masudi.
Neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho mimi niwaombe wakazi wote wa Ukonga bila kujali itikadi ya chama cha siasa, watu wa Chadema, watu wa CCM, watu wa CUF, watu wa vyama vingine vyote ambavyo mmeshiriki katika chaguzi, mniachie mimi Salama Masudi niwe mgombea wenu, niwe mwakilishi wenu wa jimbo la Ukonga ifikapo tarehe 16, na wahakikishia tutafanya kazi kama wana Ukonga na sio katika maslahi binafsi ya chama fulani, ni katika maslahi ya wana Ukonga halisi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Wakikupa nafasi hii, Watanzania wategemee kuiona Ukonga vipi?
Kwa kweli ndani ya mwaka mmoja tu, au niseme ndani ya miezi 6, waione mabadiliko ya Ukonga. Ya kwanza kabisa ambacho naweza kukifanya kupitia mfuko maalum wa jimbo bila kusubiri bajeti ya serikali, niseme kwamba nitaondoa changamoto ya wakina mama na watoto kwanza, kwa kuwa wao ndio washughulikaji wakuu wa familia. Na napata nguvu kwa sababu mama anayeshika Wizara ya Afya ni Mama Ummy Mwalimu. Siamini na sitaki kukubali kama mama huyu anaweza akaniunga akanikataa kwa kukataa sera yangu hii. Naamini naye ni ana huruma na anahitaji sana kizazi kipya kijacho katika ulimwengu ujao, ulimwengu wa kati, ulimwengu wa uchumi wa kati, kiwe na afya bora hususan katika mama na mtoto.
Kwa majina naitwa Mafuta Nachuma, mbunge wa jimbo la Mtwara mjini. Nitakuwepo katika sherehe ya miaka miwili ya Icon TV Disemba 22.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you all.